Nakumbuka mara yangu ya mwisho kuja kwenye Dudumizi, nilizungumzia ishu ya jinsi ambavyo wakati mwingine sisi mashabiki huwa tunakosea kwa mienendo yetu katika ushabiki. Na nakumbuka ni wakati ule ambao ishu ya mchezo wa Yanga na Mamelodi Sundowns ilikuwa imetrend sana. Sasa hivi karibuni kuna mchezaji mmoja, Fiston Kalala Mayele, cheza Tanzania hapa, muda aliocheza akaondoka zake akaenda huko alikoenda.
Pyramid.
Of course kuna siku kuna mambo fulani aliwahi kuyazungumza kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, akaya address yale mambo, anazungumzia issue nyingi ambazo it seems kama kuna vitu alikuwa navyo kifuani anataka kuzungumza.
Ameviweka
Ndio Yanga tumemtupia majini.
mambo ya kishirikina.
Yeah.
Nalalamika mambo ya kishirikina yamekuwa mengi.
Sasa juzi kati hapa kuna interview nyingine aliifanya, very exclusive interview, very lengthy, yani interview fulani ndefu ambayo alikuwa na muda sasa wa kuaddress vitu na akazungumza vitu vingi sana. Na picha ambayo pia niliipata ni kwamba maybe inawezekana ndugu yetu Mayele haja master labda matumizi ya mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimekuwa provided.
Mitandao.
Kwa mfano ukipost picha ya mtoto, unaweza ukazima comments, watu wasije kuzungumza vitu vya hovyo pale. Unaweza uka limit watu kwamba watu wanaweza kucomment ni watu ambao labda wewe unawafollow pekee. Vitu kama hivyo vinapunguza
Vurumai kwenye ukurasa wako ya.
zile vurumai ambazo wewe labda zinaweza zikakusababishia hali fulani. Na unafahamu tunazungumzia eneo la saikolojia hapa. Saikolojia hata kwenye michezo, performance yako kama saikolojia haiko sawa, haiwezi kuwa nzuri. Sasa baada ya yale aliyozungumza, moja kati ya vitu ambavyo alizungumza ni mkataba wake ulivyokuwa. Na I feel kwamba alifanya vizuri kuzungumza hivyo kwa sababu bado Tanzania katika mpira wetu, katika michezo yetu tuna changamoto za kimkataba. Tuna changamoto za wachezaji kuwa exploited, tuna changamoto za wachezaji kudhulumiwa. Kwa hivyo for him kuzungumza yale, kwangu mimi alifanya vizuri katika mazingira ambayo yaliwafungua macho hata wachezaji wenzie. The problem I have ni aina ya reaction ambayo watu wamepokea ile interview. Na naposema aina ya reaction simaanishi mashabiki, kwa sababu mashabiki wataendelea kuwa mashabiki tu. By the way, shabiki hana haki ya kumabuse mchezaji kwa sababu tu hafurahishwi na kitu ambacho ameongea, hafurahishwi na kitu, kwa sababu ni sisi wa Tanzania huwa tuna, kwa sababu wachezaji wetu, kwa mfano mtu kama Novatus Dismas, mtu kama Mbwana Samatta, inawezekana watu wa DC, lakini wanakutana na abuse kubwa sana. Nadhani watu wanakumbuka kwa mfano issue ya Mbwana wakati akiwa Aston Villa.
Yeah.
Watanzania tulikuwa tunavamia kwenye peji za Aston Villa zile kwa mtu kama Jack Grealish kwamba ampi Samatta pasi, vitu kama hivyo. Unajua?
Kweli waliporomosha maneno nakumbuka mpaka wakafunga na wao comment zao.
Sasa kuna baadhi yetu wanahabari tume react vibaya kwenye hii issue katika mazingira ambayo tunahalalisha abuse ambayo anakutana nayo Mayele. Kitu ambacho sio sawa, kwa maana kwamba tunaelewa kwamba public figures, watu prominent, wanatakiwa wakati mwingine wawe na moyo mgumu.
Ngozi ngumu.
Yeah, lakini ni binadamu at the end of the day. Yani wewe umaarufu Madenge kwa sababu tu una followers milioni 1 haimaanishi kwamba wewe umeacha kuwa binadamu yule ambaye ulizaliwa na mzazi wako wa kike na uko hapa.
Yeah, lazima. Ndio nitukane.
Ubinadamu wako uko pale pale. Kwa hivyo yule ni mchezaji, ni binadamu, ameongea yale aliyoongea kwa sababu kwanza amekuwa approached na chombo cha habari na ameulizwa maswali specific ambayo alikuwa na haki ya
Yeah, sure.
Yalihitaji majibu.
kuwajibu. Umeelewa? Kwa hivyo hata kama hatufurahishwi na yale aliyoongea, je, aliyoongea ni ya uongo? Kwamba anasema kwamba mkataba wake wa kwanza ulikuwa wa kinyonyaji, ni uongo mpaka ndio tumtukane kwamba anaongopa, anaisingizia klabu yetu? Sio, umenielewa?
Yeah.
Sasa wewe kama mwanahabari unapotoa maoni yako kwamba Mayele bwana amemisi umaarufu, Mayele huko aliko labda hazungumzi kama amemisi. At the end of the day, kama amemisi sasa ndo atukanwe. Ndio atukanwe mpaka mtoto wake.
Unajua mimi nachokiona kwanza kwa mema aliyotutendea Mayele kipindi yuko Yanga, sikutegemea kama tulitakiwa tuonyeshe disrespect.
Hii iwe kama malipo kwake.
Lakini pia kwa Mayele upande wa pili, hapo tumeongea upande wetu, kwa Mayele pia upande wa pili ni kwamba hicho wanachokiongea ni kwamba kuna ukubwa alikuwa nao kipindi yuko Yanga, hana huko aliko.
Yeah. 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 Of course hiyo ni kawaida, kwa sababu Madenge, yule ametoka kucheza Tanzania, amekwenda Egypt, na Egypt amekwenda kwenye timu ya tatu kwa ukubwa. Ni sawa na mtu awe anacheza Gor Mahia au FC Leopards Kenya, aje kucheza hapa acheze Azam.
Na ligi yao ni bora kuliko yetu.
Of course hawezi kupata superstar ule aliyokuwa nao kule kwa sababu amekuja hapa kwenye timu ya tatu kwa ukubwa. It's understandable na ni kweli kabisa, wala sio swala la uongo.
Yeah.
Lakini ndio football ilivyo hivyo, kwa sababu at the end of the day kuna kitu anakipata pale, ndio maana yuko pale. Na what is his priority? Maarufu ama kufanikiwa kwenye career yake? Cha kwanza ni kufanikiwa kwenye career yake, na ndio maana amekwenda kule alikoenda, kwamba sawa sio klabu kubwa kwa kule, kwa sababu maybe level yake sio ya kwenda Ahly na sio ya kwenda Zamalek, lakini kuna timu ambayo ameweza kwenda.
Yeah.
Kwa hivyo hoja yangu hapa ni sisi wanahabari tumewaongoza vibaya mashabiki katika mazingira ambayo ni kama tumewaruhusu kwamba guys, nyinyi mna maneno mlioongea, ongezeni kasi hapo hapo, wakati sio sawa.
Tunahalalisha abuse.